Avec donc travers kazi ya saluni uko na possibilité ya kuvoyager mkila pays sans problème na naishi yemo tu sans problème.
Okay. Hello ndugu watazamaji, hii ni Dakika Media na mimi Rabi Jeremy. Leo tuko mkipindi chetu My Job na tuko na mkubwa Dallas hapa mu Dakika Media. Iliamua leo kuzurura kutafuta vipaji. Tuko msaloni ndio tukome. Uko nafanza nini msaloni ndio tukome?
Ya kabisa hapa maki mimi nakata ni nywele nasuka wanawake hapa na kutia produit muda mwingine.
Wow. Tunapata mtu mwenye ako na vipaji vya kuachana. Aya, anakata nywele, anaweka produit mpaka vile jinsi mlisikia anasema. Na leo tuko na besoin tuyue juu hii emission iko juu ya motivation ya bajene. Ndio mkubwa, uko na experience mkazi ya coiffure mu vile ya Kolwezi, na tulikuwa besoin tuexplique bandugu yetu wako na tuangalia isa mu Dakika Media kusema ni bibaya gani mko na traverse mwa hii mamoma, hein, surtout mwa hii mata ya macrise presque mkongo yote mu vile ya Kolwezi mukazi yenu ya kukata nywele.
Kikubwa zaidi kabisa ndaza nashukuru kwanza kwa kunipatia nafasi ya kuzungumza ya kuexpliquer bajene kuhusu mambo ya hii kazi ya bibaya kazi kabisa, yani surtout materiel ya mingi kwa sasa ni pirate kabisa, yani tukwenda uza ku ma maison ya bashinois kule vitu mingi sana pirate, sijui nini materiel surtout mameno ya mashini zenyewe ni za pirate dafana
Materiel poudre ou bien maana hazina tena durance sans zamani.
donc kabisa tu kama zamani yani.
Bibaya biko mkazi ya salon de coiffure, mkubwa anatuambia ni kosa materiel. Inaonekana mkongo pays iko bien na gouvernement mataxe aina ya mingi haisumbui tu sana mu vile ya Kolwezi. Tukipata tu bantu yenye batatoka nje ya nchi batulete bitu yenye bitakaza vya kusema vile vya original venye batu toza kwa tumika hata hivi nafanzaka hata miezi ngapi sasa ukiuza mashini par exemple ya kama ni ya $50 unaweza kanywa nayo masiku ngapi?
Ya mashini ya leo kabisa inakuwa ni 3 mois vitu vyanza haribika kabisa lakini zamani ilikuwa ni 6 mois ina neme, lakini kwa leo kabisa yani vitu vina change.
Yani banaomba bachuruzi baanze kurangua vile vitu ya qualité venye vitakuwa na kawa, vitakuwa na endurance, ndio kitu kinaombewa tu, ndio shida iko. Serikali iko bien na biengine vitu iko bien. Sasa twende ku vizuri vya kazi yetu, eh? Mtu ukifanza kazi unakaa wamo, manake uko naionea Mswahili yetu ndio vile wanasema uko naionea, manake pako kitu fulani uko na ganye. Tuko besoin waambie ba jeune yetu bebako tuangalia secret gani iko mkazi ya coiffure.
Ya kabisa kabisa, hii kazi ya saluni yenyewe, hii kazi ya coiffure, kizuri zaidi ya kwanza ni connaissance na watu wazazi fulani, watu mbalimbali, ndio kizuri ya kwanza. Na ya pili avec donc travers hii kazi ya saluni uko na possibilité ya kuvoyager mkila pays sans problème na unaishi yemo tu sans problème.
Okay.
Donc
Okay. Bien sûr namsikia mkubwa, maana ukikuwa huko coiffeur na ni serikali inakupatiaka carte yenye inaweza kufanza, si ndio vile? Inaweza kufanza voyager partout. Unakuwa sasa vile politicien tuseme vile.
Bon, kilisema niki kizuri ya kazi zaidi ni kusema avec hii kazi uko na ile na donc possibilité ile ni opportunité kusema ki unaweza voyager mkila pays yoyote ile na unaishi sans problème à partir ya kazi yako ya mikono ya salon.
Na unaishi bien. Ah, okay. Mkubwa anatuambia avec kazi ya salon ni kazi ya mikono yenye itakufanza uvivre partout. Juu mkila vile utaingia mo batu wako na nywele na batu wako na besoin kwa coiffer. Mkila vile utaenda mo batu wako na nywele na batu wako na besoin kwa coiffer. C'est pourquoi nakwambia ni kazi ya maana sana wewe jeune kujifunza. Kama ungaliki na lala ile temps ya wewe kulala kumlango, uache uingie ma salon de coiffure ufunze.
Wako.
Hapa tuko mwa avenue Misamba, hein, tuprofite kufa publicité. Tuko mwa avenue Misamba na adresse sio ya kupotea, ni chini ya maison ya mnene Epinose. Njo tuko mu salon de coiffure, njo tukome. Sa mkubwa tulikuwa na besoin message, hein, uilance kwa ba jeune. Message gani iko ya kupatia ba Afrika benzetu wako tuangalia juu ya kazi ya coiffure?
Bo kama message bo sina ya mingi zaidi, ila surtout na si wazee donc wa jeune sana kuhusu mambo ya kazi ya mikono.
Okay. Okay.
Vraiment kazi ya mikono surtout salon. Salon ni kazi moja mzuri sana, inapatia mbele heshima, connaissance, propriété na vile patia nafasi ya kusafiri mahali pote ambapo unataka na utaishi tu vizuri à partir ya hii kazi. Utakata nywele kama kawaida yo kule wembe sibe upate mpaka uwe na carte diplôme kule, hapana. Yani tu ni mambo tunajua kazi, unajua kazi haya kasa kazi ika hapa, tuanze kazi na wafa test. Baada ya hapo unaanza kazi na unaishi mwinchi ya benyewe.
Unasikia, kazi ya coiffure ni kazi yenye itakupermettre kuvivre partout. Tunafika mwisho ya émission yetu My Business, kazi yangu mu vila Kolwezi. Hii ni Dakika Media, mimi ni Rabi Jeremi na nyuma kamera tulikuwa na Supermaster mwenye anaendelea kufanza bitu viendelee kuwa bien juu mpate kutuangalia. Tutoe shukrani zetu za dhati kwa mwenye alikuwa tukamatia Matala Eric Erilix Debrino, na tutoe shukrani zetu za dhati zimwendee directeur wa Dakika Media Sadamu Mgondozi, na shukrani zetu za dhati ziendelee kuwafikia nyinyi watazamaji ambao mko endelea kuangalia page yetu.